Mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba anaeleza ukarimu na mahaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga, namna ambavyo wanamkarimu mgeni na namna ambavyo wanatunza na kuheshimu wageni wanaotoka mikoa mbalimbali kuja kudhuru ama kutembelea mkoa wa Tanga. Lakini pia amewataka wageni mbalimbali wanaokuja ndani ya mkoa wa Tanga kupata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali vilivyomo ndani ya mkoa wa Tanga. Hizi ni ripoti za millardayo.com na Ayo TV. Naitwa Frank Godfrey.
Na mimi ndio mwenyeji wenu katika mkoa huu, na yaliyofanyika sio ukarimu wa watu wa Tanga. Bahati nzuri daktari ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga, anajua ukarimu wa watu wa Tanga. Ndio maana wakati mwingine mkija Tanga mkiondoka mnatupotosha. Sema bwana, ukiingia Tanga kuja leo kuondoka majaliwa. Unashikiriwa, hakuna chochote. Ni kwa sababu watu wanapenda mahaba, mapenzi, raha za watu wa Tanga. Na zamani huko kidogo dada zetu, mama zetu walikuwa wanatumia nguvu kidogo. Labda siku ukitaka kuhaga ndio nguo zinalowekwa, si ndio? Sema bwana ni chafu. Lakini siku hizi hilo halipo. Ni ukarimu, mahaba na huduma unazopewa na watu wa Tanga. Ndio maana kwamba mtu ukija hapa unasahau hata ulikotoka, unabaki hapa hapa. Unakuja leo, kuondoka ni majaliwa kutokana na ukarimu wa watu wa Tanga. Sisi ni wakarimu sana. Kwa hiyo sifa zetu mbili kubwa ni ukarimu, utu, ubinadamu, lakini kubwa kuishi kwa hofu ya Mungu. Ndio maana hapa ukiona vyuo vingi watu wanaanza kufundishwa dini tangu wakiwa wadogo. Makanisa yako mengi kwa sababu watu wanafundishwa dini wakiwa wadogo. Kwa hiyo tuna hofu ya Mungu, ndio maana ule ukarimu nasema kila ninalomfanyia mwenzangu napenda kwamba nimridhishe na kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ndio hayo tu watu wanachokifuata Tanga, hakuna kitu kingine. Kwa yale mengine huko ni hadithi, lakini ni ukarimu na kuishi kwa hofu ya Mungu ndio sifa kubwa sisi watu wa Tanga na ndio utamaduni wetu. Kwa hiyo mkiwepo hapa jamani, baada mkishapata mambo ya utubu na nini, msisahau kwenda kutembelea vivutio vilivyokuwa katika mkoa wa Tanga. Tuna mbuga kule ya Saadani, tuna Mkomazi, kuna bichi nzuri Pangani, kuna mapango na mambo mengine. Na msije kuondoka na Tanga Stone. Yanapatikana Tanga tu, upate sehemu yoyote. Chaneni kuna matiles kutoka nje, wakati kuna mambo mazuri hapa ya malumalu zinapatikana ndani ya nchi. Unaweza kuweka kama kwenye floor, unaweza kuweka kwenye pambo kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ndio uchumi wa kujenga taifa letu hili. Unakuja na moja, unaondoka na mawili. Yaani hapa mnanichukia, lakini hata hotuba sijaanza.